Jambo tena, kwa majina naitwa Mwalimu Francis. Na leo hii ningependa tuweze kuzungumza kuhusu vihusishi. Vihusishi. Kwanza kabisa ni vizuri tukielewa maana ya neno kihusishi. Kihusishi ni neno ambalo hueleza uhusiano wowote baina ya nomino na nomino nyingine ama nomino na mahali fulani. Ni neno linaloonyesha uhusiano. Na katika sehemu hii ya vihusishi kuna aina za vihusishi. Kwanza kabisa kuna vihusishi vya mahali. Vihusishi vya mahali huelezea uhusiano wa nomino na mahali fulani. Navyo ni kama mbele ya, nyuma ya, kando ya, chini ya. Mkabala wa. Vile vile kuna ndani ya. Na hapa ndipo baadhi ya wanafunzi hukosea, manake wanasema ndani mwa. Huwezi kusema ndani mwa, bali unastahili kusema ndani ya. Isitoshe kuna katikati ya. Na tunaweza tukawa na mifano katika sentensi. Tunaweza kusema mwalimu amesimama mbele ya wanafunzi. Mwalimu amesimama mbele ya wanafunzi. Aidha, tunaweza tukawa na mfano mwingine tukasema kitabu kimewekwa juu ya meza. Kitabu kimewekwa juu ya meza. Aidha, tunaweza tukawa na mfano mwingine tukasema chai imetiliwa ndani ya kikombe. Chai imetiliwa ndani ya kikombe. Tukisonga mbele, aina nyingine ya vihusishi ni vihusishi vya wakati. Vihusishi vya wakati. Hivi vihusishi huelezea uhusiano wa wakati ambapo jambo fulani liliweza kutendwa na nomino. Kwa mfano, iwapo nimefika mahali kabla ya wakati fulani, neno kabla ya ni kihusishi kinachoelezea wakati. Kwa hiyo hapa tuko na kabla ya. Vile vile ninaweza kuwasili baada ya wakati fulani. Baada ya.
Tunaporejelea vihusishi vya wakati, tuna aina hizi mbili peke yake: kabla ya na baada ya. Japo kuna tangu na hadi. Kwa hiyo tunaweza tukawa na mifano katika sentensi, tuseme mwanafunzi aliwasili kabla ya saa 1, ama tuweze kusema mwanafunzi aliwasili baada ya saa 1. Unaweza hata kusema amekuwa akiimba tangu nilipoingia humu ndani. Atacheza hadi achoke. Kwa hiyo maneno haya ambayo nimeweza kunakili hapa yanaashiria wakati ambapo jambo fulani liweza kutendwa na nomino fulani, na natumai kwamba hapo ndipo patakuwa mwisho wa kipindi chetu, na nashukuru sana. Asanteni.